Agenda vizuri. Asante, karibu sana.
Asante sana rafiki yangu Vincent na ndugu yangu Sam hapa na timu nzima ya AICA na wawezeshaji wetu wote. Kwa kweli nilitamani sana kuzungumza na kundi kama hili la vijana, na ilikuwa niende na naibu waziri nirudi naye, lakini baada ya kuona kundi hili nasema hapana, hata kama ni kwenda usiku Dodoma, lakini walau nipate fursa ya kuongea na vijana, na ukizingatia kabisa kwamba kongamano hili nilivyoanza mwaka jana nilialikwa mwaka juzi ile, nilialikwa hapa sasa angalia nimeanza kusahau, kumbe mwaka jana wote tulikuwa tunatafuta kura, si ndio? Kweli kweli 2019 mwezi wa 4, na nilikuja hapa kama mtoa mada, na nafurahi kwamba leo mwaka mmoja baadaye sasa nazungumza kama mbunge, si ndio? Na sio mbunge tu, lakini mbunge kijana. Si mmemwona naibu waziri wetu leo ni kijana, si ndio? Sasa mimi niko kwenye jumba pale, 70% ya wabunge wa bunge hili la 12 ni vijana. Simjipige makofi. Kwa hivyo kwa kweli bunge la safari hii ni bunge ambalo lina wataalamu wengi sana na lina vijana wengi sana. Na mimi nitaongea machache tu, alafu nitawapeni mniulize maswali, si ndio? Iwe kama tuwe na kamuda hivi kama swali na mbunge, si ndio? Mnaweza mkauliza swali lolote lile, si ndio? Lolote lile la kimaendeleo. Lakini nataka nichokoze tu mada kidogo, na kwa kweli nimefarijika sana sana, na nimepitia program nikagundua kwamba mmepata mijadala ya hoja mbalimbali, mojawapo mjadala wa changamoto za mimba za utotoni. Mmezungumza habari ya rushwa na athari za rushwa, ukatili wa kijinsia, haki za kisheria za mtoto wa Tanzania, mtoto wa kike, umuhimu wa vijana katika nafasi za uamuzi, ajenda ya vijana, mambo ya kilimo, mambo ya ufugaji, ushiriki wa vijana, lakini hamkuzungumzia habari ya uvuvi, si ndio? Hivi mnajua wilaya yetu sasa tunaongelea pia habari ya uvuvi, si ndio? Tuna bwawa hapa, maji mengi tu, na kule Oltushi pia mpakani mwa Simanjiro kuna uvuvi unaendelea. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu ametuongezea fursa ya kupata kwa sasa tunaweza kufanya uvuvi pia kijana. Lakini mmejifunza kuhusu biashara na ujasiriamali, mmejifunza kuhusu amani, nafasi ya vijana katika amani ya wilaya yetu, mkoa na taifa. Lakini vile vile mmezungumza kuhusu mambo ya uzalendo. Haya nimeyapata kutoka kwa program ile, na kwamba wamekuja watu wa mada mbalimbali na wawezeshaji wetu hapa, na kwa hiyo naongea na watu ambao wameshagusa vitu vyote hivyo, na kauli mbiu ya mwaka huu ni nafasi vijana katika mstari katika ni nafasi ya kijana katika kuleta maendeleo chanya. Na kwenye tamko lenu lile mmezungumza mambo mazuri sana. Mmezungumza kuhusu pesa hizi za vijana 4%, na mmeshauri vizuri tu namna pesa hizi zitakavyotumika, ikiwa ni kuomba serikali kuu badala ya kuiachia halmashauri peke yake na mapato yanayotokana na halmashauri, mmeomba pia serikali kuu itenge bajeti ya kiasi hicho hicho ama zaidi kwa ajili ya vijana.
Kauli mbiu hii ni nzuri sana, na tangu nilipokwenda bungeni, ama nianze tu labda kwa kutoa historia kidogo tu, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri leo hapa, na mimi ni mtoto wa kijijini tu sana tena sana kuliko wenu ninyi. Ninyi mliozaliwa kula mjini hapa, ninyi wengine wenu ni watoto wa mjini zaidi ukilinganisha na Ole Kaita. Ole Kaita ametoka kijiji kimoja tu kinaitwa Makame hapo, na ni mwanafunzi wa kwanza wa Kwetu Sekondari. Baada ya hapo nikaendelea, lakini niko naongea sasa hapa nimesoma sheria, digrii mbili za sheria, tena nimefanikiwa kwenye shule bora kabisa ya Afrika, chuo cha pili kwa ubora barani Afrika, kiko kule Afrika Kusini. Kwa hiyo hiyo iwape moyo tu kwamba haijalishi umetoka wapi, umezaliwa na nani, mwalimu ama daktari ama mwanasheria ama mama wa kijijini kabisa, Mwenyezi Mungu akikuelekea utafika atakapofika mtoto wa mjini ama yule ambaye mnafikiri ana fursa zote duniani. Kwa hiyo vijana, msikate tamaa. Mwenyezi Mungu akikupa nguvu ya kila kitu na akili, utakwenda popote pale. Lakini tangu nimeshiriki kwenye siasa, na nafurahi kwamba kongamano lile la